Asante sana Jomvu hoye! Pale kwa tent ndani, Jomvu hoye! Asante sana Governor wa Mombasa, ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir, waziri wetu wa mambo ya madini na uchumi samawati, Waziri Hassan Ali Joho 001, our former deputy party leader, lakini mwenye chama wa ODM, our minority leader Junet Mohamed, wabunge wetu, ma MCA na mawaziri, wanachama, hamjambo. Wacha kwanza kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM niwaletee salamu kutoka kwa Baba Raila Amolo Odinga. Wale ambao wamepokea salamu tafadhali nione kwa mkono. Asanteni sana. Governor Abdulswamad, wacha nikushukuru sana kwa sababu ya kuleta title deed, hati miliki kwa watu wa Jomvu. Hakuna kitu kibaya kama kukaa kwa shamba yako lakini unakaa kama squatter. Leo umeinua wale wanyonge kwa sababu umeletea hati miliki na wanaweza kutumia vile wanataka kujiinua kiuchumi. Asante sana Governor kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Ulisema tulifanya kazi pamoja bungeni, ni kweli. Wewe ni mtu muungwana, wewe ni mtu roho safi, wewe ni mtu ambaye labda mtu anaweza kukuangalia aone kwamba wewe ni mpole, lakini wewe ni simba. Wewe ni simba tu kama ule simba wa Changamwe aliimbwa hapa. Na mimi nataka niseme ya kwamba wale watu ambao nimesikia mpaka ma MCA na wengine wameteuliwa katika chama cha ODM lakini wanakuja kukudharau, niwaambie wasione simba amenyeshewa akadhani ni paka, wajue kwamba utatoa makucha na watafurahia. Na mimi kama mwenyekiti wa chama nimesimamia mambo ya nidhamu, na mimi nataka branches ya hapa chini waandike barua kwa mwenyekiti wa chama ile wale watu ambao wamekosa nidhamu kwa deputy party leader waweze kuchukuliwa ile hatua ambayo inatakikana. Ndugu yangu Badi Twalib, Fula Ngenge, huyu ndugu yangu tumekaa na yeye bunge kutoka 2013, 2017, 2022 nimemwacha pale nikienda kuwa gavana, na sasa hii nimeona wanasema iende 4 nini 4 term. Mimi sina upinzani hapo hata kidogo. Asante sana Fula Ngenge. Dada yangu Mishi Mboko, Simba Jike, we stayed with you in parliament, you're a great lady. Na wabunge wetu wote hapa Mombasa, Mama Zamzam, Omar Mwinyi, wote tumekaa nao bunge. Unajua, mimi nimesikia wale ambao wamesema hapa kwamba mambo ya Ruto hawajui, lakini sisi kama wana ODM lazima tukue watu wa ukweli. Sasa leo hapa tumekaa na waziri wa serikali ya President William Ruto ambaye alikuwa deputy party leader wa ODM, Waziri Hassan Ali Joho. Ako ndani ya serikali ya broad-based government. Na sisi tunasema kama wanachama, baba akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini? Na amesema tuko ndani ya nini? Broad based. Na Hassan Ali Joho ako pale kama waziri wetu. He is our CS as an ODM family. Tukienda katika nyumba ofisi yake tunaingia bila kubisha mlango, kwa sababu yeye ni waziri wetu wa chama cha ODM. Sasa sisi tunaelewa mambo ya broad based, tunaunga mkono kikamilifu serikali ya President William Samoei Ruto na tuko pamoja pale ndani, lakini hatuungi mkono bure. Tunaunga mkono kwa sababu president akija hapa Tuesday, tunajua Abdulswamad na viongozi wote wa Pwani Watamwambia mambo ya mashamba, mambo ya barabara, mambo ya maji, na yeye anaelewa Kenya si mahali moja. Kenya ni pwani, Kenya ni Nyanza, Kenya ni mahali pale pengine pote. Nyinyi watu wa Jomvu, munaunga mkono hii mambo ya broad based? Munaunga mkono? Munaunga mkono? Munaunga mkono Hassan Ali Joho? Wacha nione kwa mkono wale ambao wanaunga mkono mambo ya broad based. Ya mwisho, sisi tulikuja hapa leo kuanza matayarisho ya kutengeneza sherehe ya kucelebrate chama at 20 years. ODM imekaa miaka 20 na Pwani na Coast na Mombasa imechaguliwa kama host wa 20 years of celebration. Kwa hivyo ikifika tarehe 10 mpaka tarehe 12, kama wanachama wa ODM wanachungwa, tutakuwa hapa Pwani. Mmetukaribisha? Mmetukaribisha? Nikisema Chungwa Nation, sema tukutane Mombasa. Chungwa Nation! Chungwa Nation! Tukutane Mombasa! Tukutane Mombasa! Asanteni sana, na tunamshikilia Abdul Swamad Sharif Nassir, na tunasema hapo ni ngapi? Hapo ni ngapi? Mungu awabariki na washikilie. Asanteni.
Haya, wana Mombasa hamjambo? Sasa.